Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo, ambapo leo hii kipindi hiki ni maalum kabisa kama ambavyo unashuhudia hapa ni viwanja vya Sabasaba, ni katika maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara ambayo yanafanyika katika viwanja vya Sabasaba, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Mtaa huu niliopo ambao una heka heka kubwa sana, pembeni ndipo ambapo liko banda la Shirika la Nyumba la Taifa. Ukifika katika viwanja vya Sabasaba, uliza mtaa wa biashara, ndio huu hapa, ambao pembeni hapa kushoto ndiko kuna banda la Shirika la Nyumba la Taifa ambalo tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza wananchi mbalimbali ambao wanatembea katika viwanja vya eneo hili ili kujua nini ambalo shirika linafanya kwa sasa. Tunaonyesha miradi yetu mbalimbali, fursa ambazo mpaka sasa Shirika la Nyumba la Taifa limezileta kwa wananchi. Ninakualika ujiunge nami kuweza kufahamu yale yaliyojili wakati wa maonyesho haya ambayo yanaendelea kwa sasa jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Na mtazamaji, hapa nilipoketi ndipo ndani ya banda la Shirika la Nyumba la Taifa katika maonyesho haya ya 49 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba. Shirika la Nyumba la Taifa liko mahali hapa kwa ajili ya kuelezea mambo kemkem ambayo anafanya kwa sasa. Hapa unakutana na maafisa wa NHC ambao wako eneo hili kwa ajili ya kutoa huduma kwa wale wananchi wote wanaofika katika banda hili. Tuanze kwa kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Hamad Abdalla ambaye alitembelea katika banda hili la Shirika la Nyumba la Taifa na kujionea kile ambacho kinafanywa na maafisa wake, lakini pia alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari.
National Housing tumejaribu kugusa Watanzania wote. Tuna Watanzania wa hali ya chini, tuna Watanzania wa kati na tuna Watanzania ambao wana uwezo. Mradi kama huu tunaita Morocco Square. Huu ni mradi ambao mlengwa ni wa hali ya juu, na bei ya nyumba hapa ni ghali, lakini wanunuzi wapo kwa sababu soko lipo, lazima tujenge. Na faida kubwa ambayo tunaipata kwenye hii miradi ndio inatufanya sisi tuweze kuwagusa wananchi wa chini kabisa. Yani kama vile tunawapa ruzuku kufuatana na faida kubwa ambayo tunapata kwenye miradi mikubwa. Lakini nikupe mfano, tuna mradi wa Samia Housing Scheme Phase 1 pale Kawe. Nyumba ya bei ya chini kabisa ilikuwa milioni 37, sio? Ya 37. Lakini nyumba ya vyumba vitatu ilikuwa milioni 192. Sasa huwezi leo hii hata nikikupa pesa milioni 192 eneo la Kawe, kanitafutie kiwanja kitupu. Katafute kiwanja kitupu kwa milioni 200 nikikupa huwezi kukipata, kwa sababu thamani ya ardhi ni kubwa zaidi. Lakini sisi kwa sababu tunaenda juu katika ujenzi, manake ile thamani ya ardhi tunaenda tunaigawanya kwa wanunuzi wengi. Kwa hiyo tunatumia eneo dogo, lakini tunapanda juu. Majengo tuliojenga Samia Housing Scheme ni ya ghorofa 10. Kwa hiyo kwa sababu tumepanda juu, ile gharama ya ardhi inagawanywa kwa nyumba 560. Kwa hiyo mtu anabeba mzigo mdogo, halafu tunakuja tunaongeza na gharama za ujenzi na faida yetu ndogo. Kwa zile nyumba sasa hivi ndo tunaanza kuwakabidhi wateja wetu, nadhani katika kipindi cha hii wiki moja, nadhani baada tu ya maonyesho tutaanza kuwakabidhi wanunuzi wa zile nyumba. Lakini zile nyumba tumemaliza kuuza toka mwaka jana mwezi wa pili, zaidi ya mwaka mmoja. Maana yake nini? Soko la nyumba lipo. Lakini kikubwa zaidi, National Housing imeaminiwa kwenye soko kuwa nikienda nikalipa kwa National Housing, mwisho wa siku nitapata nyumba yangu, na nitapata nyumba yangu ambayo itakuwa kwenye kiwango kizuri, lakini na bei yetu vile vile ni bei ambayo ni nafuu ukilinganisha na developers wengine. Lakini kuna miradi mingine ambayo tunafanya ya hali ya chini kabisa, lakini kwa wale ambao hawawezi kumudu, kwa sababu hatutegemei kuwa kila Mtanzania atakuwa na pesa mara moja ya kuweza kununua. Kuna baadhi ya miradi ambayo iko nje ya miji mikubwa hii. Tulichofanya, tuna skimu ambayo tunaita tenant purchase scheme.
Kwa utakuja kwenye nyumba yetu utalipa 20%, halafu tunakupa fursa ya wewe kuingia kwenye ile nyumba, utakuwa unalipa taratibu katika kipindi cha miaka 10 mpaka 15. Sasa baada ya miaka 10 kama umemaliza kulipa, unakabidhiwa hati yako na unakuwa mmiliki. Maana yake nini? Tunaanza kuwatoa sasa wapangaji, amini Watanzania kuwa na ile dhana ya kupanga na kuwa wamiliki. Ile ile kodi ambayo unailipa wewe kwa mtu binafsi au kwa mmiliki, amini kwa mmiliki wa nyumba mwingine, unailipa National Housing, lakini baada ya miaka kadhaa unakuwa mmiliki wa ile nyumba. Kwa hiyo tunayo hiyo skimu maalumu, timu yangu ya sales inaweza ikawafahamisha. Nyumba ambazo tulikuwa nazo kwa kiasi kikubwa zimechangamkiwa. Sijui kama kuna nyumba ambayo imebaki kwenye hiyo tenant purchase scheme, lakini tunaiangalia ni namna gani ambavyo tutawagusa Watanzania wengi zaidi na kuwaondoa kwenye upangaji kuwa wamiliki wa nyumba. Kwa hiyo kwa maana ya soko, tuna soko kubwa sana. Hatuna hata mradi mmoja ambao haujapata soko, hakuna. Lakini kwenye upangishaji sasa hivi ukija Dar es Salaam hatuna nyumba yoyote ambayo iko tupu. Nyumba zetu zote zimejaa na tunapata kipato kizuri sana kutokana na nyumba zetu. Mwezi jana kipato chetu kwa mwezi mmoja kutokana na nyumba ambazo tunapangisha ni bilioni 10.3 kila mwezi. Kwa hiyo utaona kuna kipato kikubwa sana ambacho tunapata, lakini vile vile na mwitikio wa wapangaji, niwashukuru sana, wanalipa kwa wakati. Kwa hiyo kwa ujumla biashara ya National Housing inakwenda vizuri sana.
Naam, mtazamaji, huyu alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Hamadi Abdalla, mara baada ya kufika katika banda la Shirika la Nyumba la Taifa na kuona namna ambavyo maafisa wake wako wakitekeleza majukumu yao ya kutoa elimu kwa wananchi wanaotembelea katika banda hili. Meneja mauzo na masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Deogratias Batakano alikuwa na haya ya kusimulia.
Katika maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara ambayo yako hapa Sabasaba katika mtaa wa biashara, tunawaletea Watanzania fursa ya kununua nyumba zinazowalenga watu wenye vipato mbalimbali. Shirika la Nyumba la Taifa tuna nyumba zinazowalenga Watanzania wote wenye vipato mbalimbali, ikiwemo vipato vya juu, vipato vya kati na vipato vya chini. Kwa ufupi niseme Shirika la Nyumba la Taifa linawatazama Watanzania wote jinsi walivyo. Kwa hivyo kulingana na kipato ambacho Mtanzania anacho, sisi tunamfikia. Kwa sasa tunauza nini? Niseme kwa kuanzia Dar es Salaam. Kwa sasa tuna miradi mitatu ambayo tunauza hapa Dar es Salaam. Mfano, kuna mradi wa 7-Eleven Kawe Apartments. Hayo ni magorofa ambayo yanajengwa pale Kawe upande wa baharini, na hayo ni magorofa ambayo tunajenga kwa kuwalenga watu wenye kipato cha juu. Kwa hiyo niwakaribisha Watanzania wenye uwezo huo kututembelea, kuweza kufika hapa na kupata taarifa, lakini pia kuweza kufika eneo la mradi na kujionea maajabu tunayotengeneza mahali pale. Hautojutia kununua 7-Eleven Kawe Apartments. Lakini pia tuna mradi wa Morocco Square. Tulikuwa na nyumba takriban 100 za kuuza, hivi sasa zimebakia nyumba tatu tu. Nakaribisha Watanzania ambao wanaona wana uwezo wa kununua nyumba zile waweze kuja na kujipatia fursa hizo. Hali kadhalika tunauza nyumba za Samia Housing Scheme Phase 1, ziko mwishoni, na tuko katika mpango wa kuandaa mradi mwingine wa Samia Housing Scheme Phase 2. Kwa hiyo niwakaribisha Watanzania kuitazama Kawe kama sehemu ya maendelezo mapya na sehemu ya makao yao. Usitazame Kawe kama njia ya kupita, bali watazame Kawe kama sehemu yao ya maisha. Hali kadhalika katika mikoa mingine, niseme mikoa takriban mikoa kama ya Dodoma, mikoa ya Morogoro, mkoa wa Tanga, mkoa wa Arusha, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kagera, kote huko tuna miradi. Mradi wa Uluguru Plaza ambao uko Morogoro una nyumba za biashara na nyumba za makazi kuanzia chumba kimoja, vyumba viwili na vyumba vitatu, na ni nyumba za gharama rafiki kabisa. Fika popote alipo afisa wa Shirika la Nyumba la Taifa, utaweza kupata taarifa na kujipatia fursa ya kununua nyumba eneo hilo. Dodoma tuna miradi mitatu. Tuna Samia Housing Scheme Medeli 3, eneo la mjini katikati, eneo linaitwa Medeli.
Eneo la Medeli lipo unapoingia mjini Dodoma mwanzoni kabisa kwenye roundabout ya Morena Hotel. Ukiingia mbele kidogo takriban mita 400, hapo ndipo mradi wa Medeli 3 ulipo. Katika mradi wa Samia Housing Scheme Medeli 3 tunauza nyumba za vyumba vitatu peke yake, na huu mradi unalenga watu wa kipato cha kati na cha juu. Kwa hivyo niwakaribishe sana Watanzania wote ambao natamani kumiliki nyumba zao Dodoma mjini. Fursa sasa imeshapatikana. Dodoma hapo hapo tuna Samia Housing Scheme Iyumbu Flats ambazo zinakuja hivi karibuni na Samia Housing Scheme Njedengwa. Eneo la Njedengwa ni eneo zuri liko mlimani pamoja na Iyumbu. Karibuni sana muweze kupata taarifa za namna ya kununua nyumba aidha kwa kutumia cash outright ama kwa makubaliano ya kulipia nyumba kwa kipindi cha muda fulani, ama pia kwa kutumia mikopo ya mabenki ambapo unaweza kulipia nyumba hizo kipindi hata cha miaka 20 mpaka 25.
Dakika 6 ya maumivu ya shingo kiuno, wakati makofi ya muda mrefu
Halikadhalika tuna miradi sehemu nyingi, mikoa mingi ambayo tunauza, mfano Mkwakwani, mkoani Tanga na sehemu nyingine nyingi.
baada ya Yesu ya
Sehemu ya Mkwakwani tutakuwa na nyumba za vyumba viwili na vyumba vitatu. Kwa hiyo watu ambao wana interest ya kumiliki nyumba katika jiji la Tanga, huu ni wakati wao tumewafikia. Kwa hiyo ni wakati wa kufika Shirika la Nyumba la Taifa ama kutembelea tovuti yetu na kupata taarifa. Tovuti yetu ni www.nhc.co.tz. Katika tovuti yetu hiyo unaweza kupata taarifa mbalimbali za miradi yetu, lakini pia unaweza kupata taarifa zetu kupitia katika ofisi zetu popote zilipo nchini Tanzania. Tunafanya kazi kwa ushirikiano. Fika ofisi yoyote, mkoa wowote, utapata taarifa ama utapata mawasiliano na sisi ili tuweze kupata taarifa kwa watu. Karibuni sana Shirika la Nyumba la Taifa, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tuendelee na kipindi chetu. Kumbuka leo kipindi hiki ni maalum, kinakujia kutoka katika viwanja vya Sabasaba, barabara ya Kilwa, jijini Dar es Salaam. Yeah, kumbuka unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kipindi chetu leo ni maalum, kinakujia kutoka ndani ya viwanja vya Sabasaba katika maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa ambayo yanajumuisha taasisi, makampuni, watu mbalimbali wakiwemo wajasiriamali. Shirika la Nyumba la Taifa kama ilivyo ada kila mwaka limekuwa likishiriki katika maonyesho haya, na kwa mwaka huu banda la Shirika la Nyumba la Taifa liko katika barabara ya biashara. Unapoingia katika viwanja vya Sabasaba, uliza barabara ya biashara mahali ilipo, ndipo ambapo unalipata banda la Shirika la Nyumba la Taifa. Hapa unakutana na maafisa mbalimbali kutoka kila idara ili basi waweze kukueleza kile ambacho kinafanywa na NHC, na hususan ukiangalia kwa sasa miradi mikubwa ambayo inatekelezwa katika jiji la Dar es Salaam. Nazungumzia 7-Eleven pale Kawe, Samia Housing Scheme, lakini bila kusahau mradi wa Morocco Square. Na kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa limejikita katika mikoa mbalimbali hapa nchini kuweza kujenga majengo makubwa ya biashara ambayo baadhi yanahusisha nyumba za makazi. Lakini usisahau habari njema, na hili linaonekana katika jiji la Dar es Salaam, eneo maarufu sana la biashara la Kariakoo. Sera ya ubia ya NHC iliyoboreshwa imeweza kuleta mapinduzi makubwa, ambapo sasa wabia mbalimbali wameingia ubia na Shirika la Nyumba la Taifa na kuweza kuwekeza katika baadhi ya majengo jijini Dar es Salaam. Tupate sasa nafasi ya kuwasikiliza maafisa wa NHC ambao wako katika banda la Shirika la Nyumba la Taifa wakitoa huduma mbalimbali, wakitueleza kipi ambacho wamekuja nacho katika maonyesho haya ya 49.
Shirika la Nyumba la Taifa linaandaa miradi, linaingiza sokoni miradi yetu ya kuuza na ya kupangisha, miradi ya ujenzi na aina nyingi za miradi ya tunaita miradi ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, za kati na za juu katika maeneo mengine. Leo katika maonyesho ya Sabasaba tumewaletea taarifa ya miradi ambayo tunasema sisi tunaipika. Idara yetu inaleta nadharia ya miradi, inafanya upembuzi yakinifu, inatengeneza gharama za miradi, inatengeneza na bei za miradi na gharama za upangishaji. Basi Miradi yetu baada ya hapo inaingizwa sokoni. Kwa sasa tuko kwenye maandalizi ya miradi 10. Katika miradi hiyo kuna miradi ambayo ni ya mradi wetu wa Samia Housing Scheme. Hii ni miradi ya gharama ya chini na ya kati. Miradi imelenga kwenda kwa Mtanzania wa kawaida. Miradi ya Samia Housing Scheme inayokuja awamu hii, tunao mradi wa nyumba za makazi Njedengwa, tunaita mradi wa Valley View, ni Dodoma, katika eneo zuri sana la milima Dodoma. Tunakuja na mradi wa Buswelu, hii tunaita Ilemela Estate katika eneo la Buswelu, hiyo ni wilaya iko mkoa wa Mwanza. Tunakuja pia na mradi mwingine wa Arusha, mtaa wa Haile Selassie, hapo tutawaletea mradi wa Samia Housing Scheme. Tuna mradi unakuja Kijichi wa Samia Housing Scheme, nao ni nyumba za makazi. Raha ya mradi wa Samia Housing Scheme, tumeweka mradi ambao utakidhi mahitaji ya watu ya kijamii, lakini ya kiuchumi. Ya kijamii kwamba familia ya mnunuzi inaweza kuishi kwenye ile nyumba, ya kiuchumi kwamba hii familia inaweza ikaamua kufanyia hizo nyumba biashara. Hivyo tumeleta nyumba za vyumba viwili, vitatu na hata kimoja kwa ajili ya kufanyia biashara, lakini pia na kuishi. Tuna miradi mingine ambayo ni miradi tunasema iconic, miradi yenye mvuto mkubwa. Tunaleta mradi katika ufuko wa bahari ya Hindi, maeneo ya Mlalakuwa, karibu na nyumba zetu za Kawe 7-Eleven. Pale kuna mradi mwingine unakuja wa nyumba za makazi. Tunaleta mradi wa nyumba za makazi katika mtaa wa Uporoto. Hapa napo tunawaletea mradi wa nyumba za makazi. Tunaleta mradi mwingine maeneo ya Victoria, mkabala na mradi wetu wa zamani wa Victoria ambao tayari unatumika, ulishauzwa na unatumika. Pale tunaleta mradi unaitwa Plot 300. Eneo letu la Upanga tunakuja na mpango kabambe, Upanga Mashariki na Magharibi. Tunaenda kujenga, kubomoa zile nyumba za zamani, tunajenga nyumba mpya. Miradi hii yote niliyoitaja iko kwenye mchakato wa kutengenezewa bei na mchakato wa kumalizikia, tunaita design, usanifu wake. Tunakuja na mradi ambao unaenda mradi mingine miwili ambao inaenda kushika lile soko la kisasa, tunaweza kusema a luxury touch. Tunajenga nyumba za villas ambazo zipo Ras Kilomoni hapa Dar es Salaam, lakini tunakuja nazo Usa River ambao ni eneo zuri sana, eneo ambalo lina mahadhi ya kitalii.
Katika maonyesho haya ya 49 ya kimataifa ambayo inafanyika katika viwanja vya Sabasaba mtaa wa Biashara, wateja wengi wanaokuja kutembelea banda letu wamekuja kutaka kupata kuulizia namna ya upatikanaji wa nyumba za kupanga Shirika la Nyumba la Taifa. Na katika kuwapokea na katika kuwasikiliza mahitaji yao, wengi wamekuwa wakiulizia jinsi gani wanaweza wakapata nyumba, unaona. Na wengi wamekuwa wakiuliza maswali kwamba kwa nini wanakuwa wakijaza fomu za maombi ya nyumba huwa hawajibiwi mapema au wanakosa kupata nyumba mapema. Kwa hiyo katika kuwahudumia hawa wateja, tumekuwa tukiwapa taarifa kwamba Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa na nyumba tofauti tofauti za makazi, lakini pia za biashara. Katika makazi watu wengi wamekuwa wakilalamika kwa hiyo wanakosa nyumba, lakini katika kuwafahamisha ni kwamba tumegundua hawa watu wamekuwa wakiulizia nyumba maeneo ambayo ni prime area. Kimfano, mtu amekuja kuulizia nyumba ya kupanga katika mtaa wa Upanga na CVU Dar es Salaam kwa kodi ya 150,000. Kwa hiyo amekuta kumbe hajibiwi mapema kwa sababu tu ameomba sehemu tofauti na matakwa yake. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelimisha kwamba nyumba zetu sisi Shirika la Nyumba katika mkoa wa Dar es Salaam tuna maeneo mengi. Tuna maeneo ya bei nafuu, lakini pia tuna maeneo ambao upatikanaji wa nyumba pia wa ghali. Kwa hiyo tumekuwa tumetoa elimu kwamba wakitaka nyumba za 200,000 tuna maeneo ambayo tunaweza kuwa direct na tumeweza kuelekeza kwamba kuna mkoa wetu wa Temeke, kuna maeneo ambayo mengi kuna nyumba za bei nafuu ambazo za 200,000, 250,000. Kuna maeneo pia ya Urafiki nyumba hizi 400,000, 500,000.
Lakini pia kuna maeneo ya Buguruni, kwa Ilala kuna nyumba za zidi 200,000. Kwa hiyo wamekuja tukawaelimisha na kwa kweli wamefurahi na wengine wamechukua fomu. Lakini pia tumewaeleza fursa zingine katika majengo ya ubia yanayojengwa, kwamba tuna majengo tunavunja tunaingia ubia ili kuongeza supply ya nyumba za upangaji Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo tumewapa matumaini na kweli wamefurahi na wameona miradi yetu ambayo ipo Kariakoo, mingine ipo mjini Posta, na wameonyesha matumaini makubwa kwamba angalau sasa hivi wanaweza wakapata nyumba. Kwa hiyo wengi wamekuja wamechukua fomu kama unazoziona pale, fomu zetu za maombi ya nyumba. Tumeelekeza jinsi namna nzuri ya kuweza kujaza hizo fomu na kujua vigezo muhimu ambavyo wanatakiwa wazingatie katika ujazaji wa fomu, ili wakati mwingine wanapoomba zile nyumba basi wajue wanaomba nyumba sahihi na wajue kabisa wanachoomba basi kinaendana na uwezo wao wa ulipaji wa kodi.
Hao walikuwa ni baadhi ya maafisa wa Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pia banda letu lilipata nafasi ya kutembelewa na wananchi mbalimbali. Wengi walitamani kuzungumza kupitia kipindi hiki, lakini wachache walifanikiwa kutokana na muda. Tusikie maoni yao mara baada ya kutembelea banda hili la Shirika la Nyumba la Taifa.
Jina langu naitwa Israel Benjamin Mapunda. Leo nimevutiwa sana, nimetembea katika hili banda la Shirika la Nyumba ya Taifa, lakini kitu kikubwa na kizuri zaidi ambacho nimeweza kuvutia nacho vizuri zaidi ni Shirika la Nyumba ni katika mradi wa Morocco Square, ambapo ukiangalia kwanza ni mradi mzuri, lakini pia ni mradi ambao unavutia na tumeona kwa asilimia kubwa watu wengi hata pia wakija pale wanatazama mradi wa namna gani, ngoja tuje tuangalie. Na ukiingia hata ndani pia kuna swimming pool na maeneo mazuri ya kurelax. Kwa hiyo ni mradi mzuri sana, nimevutiwa nao sana. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Farida Mwinuka na leo niko hapa Sabasaba NHC, Shirika la Nyumba la Taifa. Nimekuja kutembelea mahali hapa ili nipate details tofauti tofauti kutoka NHC, lakini kubwa nililogundua kwamba licha tu ya kuwa ni wanauza nyumba, lakini pia zipo za kupangisha kwa sisi vijana tulio single, pia familia ambayo sio watu wengi, lakini na kwa watu wengi pia vipo vitu vyote viwili vinapatikana, aidha kupangisha, aidha kununua iliyojengwa tayari na ina kila kitu. Nami pia nimekuja nimejifunza vya kwangu, lakini naenda kujipanga, na sio tu mimi kujipanga, ila nawakaribisha vijana wenzangu, lakini pia wakubwa waweze kukaribia nao wapate vitu tofauti tofauti kama ambavyo mimi nimejifunza. Unataka nini? Kujenga, kupanga au kununua? NHC wapo kwa ajili yako. Karibuni sana.
Naam, mtazamaji, basi hiki kilikuwa ni kipindi maalum kwa siku hii ya leo ambapo tulitembelea maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba katika viwanja vilivyoko barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa limeleta huduma mbalimbali ambazo inazifanya kwa sasa katika maonyesho haya kwa ajili ya wananchi na watu mbalimbali ambao wanatembelea katika viwanja vya Sabasaba. Na haya ambayo umeweza kuyasikia ndio ambayo tumeweza kukuletea kwa siku hii ya leo katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka kilikuwa ni kipindi maalum. Tunakushukuru mtazamaji kwa pamoja nasi, tunakusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, panapo majaliwa juma lijalo. Asante na kwa heri.